Usitoe mimba yangu. Mungu akileta mtoto ataleta na sahani ya mtoto tutamlea. Usitoe mimba yangu. Mtoto ataleta usitoe mimba yangu. Mungu akileta mtoto ataleta na sahani ya mtoto tutamlea. Usitoe mimba yangu. Na tena huyo. Ah, bwana mdogo. Yala. Eh, bwana mdogo, nishakwambia msimamo wangu mimi haubadiliki, uko pale pale bwana mdogo. Mbona hatuelewani? Nyumba haiuzwi. Mbona nyewe mna vichwa vigumu sana? Unajua kuna vitu vingine mnakuwa mnaambiwa mnaelewa. Hizi mali zilizoachiwa na wazazi zitusaidia sisi pamoja na kizazi chetu baadaye. Nakwambia for the last time, nyumba haiuzwi, full stop. Sina neno zaidi ya hilo.
Sawa.
Mtoto mdogo yani hataelewi. Mtu ukimpa mwangazo wa baadaye kama baadaye ya maisha yapo hivi na hivi, anazingua zingua. Unataka uuze nyumba baadaye itakuwaje? Hiyo ni bange tu zinawasumbua pumbavu kabisa hao.
Nitakuonyesha.